Or you are commissioning the disbursement of their funds for Nyota program. And Your Excellency, this Nyota program ni program ambayo sio ya kupea watu pesa tu bure, ni kupea vijana wetu ambao ni wafanyabiashara pesa za kufanya biashara. And Your Excellency, nimesikiza PS Susan akisema vile wamefanyiwa training na bado wataendelea na training. Sababu, Your Excellency, uchumi wa nchi hauwezi kukua bila vijana wa hiyo nchi kuhusika kwa biashara na ujenzi wa nchi. And Your Excellency, baadhi ya hawa vijana wengi wetu ambao wako hapa na wengine sehemu zingine za Kenya ni vijana ambao wengi wangewadharau, ni vijana ambao wengi wangeona hawawezi kujifanyia chochote, na hasa sisi wanasiasa tuwaangalie tuone hawa ni vijana ambao kazi yao ni kuwatumia tu wakati wa siasa. I'm grateful, Your Excellency, that we are not here for any political activity, but we are here to empower our youth to become the next generation of business leaders, industrialists, and the captains of industry that will drive our economy to a first world nation in the near future, Your Excellency. Hawa vijana ndio tegemeo letu kama nchi, ya kuwa wakishafanyiwa ile training wamefanyiwa kama wafanye biashara, wataanza biashara zao. Wale ambao hawajaanzisha wamefanyiwa, wamepewa ujuzi wa kuanzisha biashara. Wale walio na biashara ndogo ndogo leo wanapata usaidizi to jump over the most critical hurdle with any business person, that of being able to raise capital. By capitalizing the enterprises, Your Excellency, you are building a stable future of our nation through these young people. And I am confident that through these young men all over our country, we have the next captains of industry. The next country forward, Your Excellency, are seated with us here and others around our country who are in this Nyota program. Vijana ambao wanachukuliwa kwa kila ward watakuwa ni waajiri wa vijana wenzao pale mahali wanatoka nyumbani kwa ward zao. We have employers here seated today, Your Excellency. Wale ambao wanawadharau, wale ambao wanawaambia shilingi 20,000 haiwezi kufanyia chochote kwa biashara. I want you to show them that with the training that you have acquired, that it is possible not only to transform your own lives, but to become employers, industrialists, future captains of industry from that humble beginning of 22,000 shillings. Lastly, Your Excellency, let me encourage these young people. Please, as you conduct your businesses, save. Because we have been told by those who have taught us economics that investments are a function of savings. And as you go around your enterprises and your businesses, please save a portion of the money you make so that you may be able to invest and grow your businesses as you continue with life. Therefore, don't feel discouraged by those who are telling you that 22,000 shillings will not make you industrialists. Show them by action that indeed the future of our country is in your hands and you're the future industrialists of our country, and you will be able to move our country forward because you are well trained. And I thank the ministry and all the partners who have partnered with the ministry and the government of Kenya in enriching that entrepreneurial spirit amongst the Kenyan youth. Your Excellency, hawa vijana wetu wa Kenya, unajua ni wajasiri wa biashara, ni watu ambao wako na ujuzi aina nyingi, from technology to basic trade, na najua na nina uhakika wataweza kufaulu kwa ile kazi yote ambao Wamefunzwa na ambayo wataenda kuendesha kutoka hapa. Sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Nataka nichukue nafasi hii kwa heshima nimwalike waziri wetu wa sports akimsimamia waziri wetu wa MSME and Cooperatives, Mheshimiwa Salim Mvurya, ili atujulishe mawaziri wengine na aseme machache. Asanteni.
Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, the Deputy President, mawaziri wenzangu, makatibu, viongozi wa kutoka county, all the governors here present, na wajumbe na vijana wote ambao wamefika, hamjambo? Vijana hamjambo? Asante sana. Mheshimiwa Rais, nataka nichukue nafasi hii fupi kwanza niwajulishe wenzangu ambao wamefika hapa siku ya leo, kwa sababu mradi huu unatekelezwa na wizara mbalimbali pamoja na idara nyingi ya serikali. Hapa kati yetu kuna waziri wa mambo ya kilimo, Mheshimiwa Mutahi Kagwe, ambaye yuko hapa na sisi. Tuko na Waziri Alice Wahome, waziri wa mambo ya mashamba na mambo ya ujenzi. Tuko na Waziri Daktari Alfred Mutua ambaye ni waziri wa leba, yuko hapa na sisi. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwajulisha mawaziri wenzangu, niruhusu tu kwa dakika moja niweze kusema kwamba leo nataka niseme kwamba ni pongezi, pongezi kwako Mheshimiwa Rais, kwa sababu mradi huu ambao leo unawafaidi vijana wa hizi kaunti nne na Kenya nzima kwa ujumla, ni mradi ambao umewalenga vijana ili kuwapatia uwezo kwanza wao wenyewe waweze kujiajiri, waweze kuwa na uchumi mzuri katika nyumba yao, katika familia, katika jamii na katika taifa la Kenya. Hapo awali tulikuwa na mradi sawia, na Mheshimiwa Rais, naomba nikupongeze sana kwa sababu mradi kama huu miaka ile iliyopita uliweza kuwa na mabilioni mengi, lakini haukuweza kufahamika wala haukuweza kujulikana umemfaidi nani. Lakini kwa maagizo yako Mheshimiwa Rais, uliagiza Wizara ya Youth na Wizara ya Mambo ya Ushirika ili waweze kutengeneza huu mradi uwe ni mradi ambao unaweza kuwafikia vijana moja kwa moja na pia uwe ni mradi wenye uwazi. And therefore, Your Excellency, you directed that we redesign a project which is going to be transparent and accountable. And today we are here because of your direction. This project is reaching out to the youth of our country without any challenges because we are employing technology. Mheshimiwa Rais, pongezi kwa sababu umewajali vijana. Kwa hivyo nataka kuwapongeza sana wale vijana ambao leo watatoka hapa na mtaji wa kufanya biashara, kwa sababu wao wenyewe pia, mbali na kwamba serikali imeweka fursa, wao wenyewe wametumia nafasi hiyo wakaweza kujituma hatua kwa hatua ili waweze kufaidi kwa huu mradi. Kwa hivyo nataka kuwapongeza sana hawa vijana zaidi ya 6,000 ambao leo watafaidika, kwa sababu mbali na kwamba serikali iliweka sera, mbali na kwamba serikali iliweka fursa, wao wenyewe ni vijana ambao walijituma, because we have a lot of strategic opportunities in government, and therefore hapo Na nichukue nafasi hii kwa heshima niweze kumuita Profesa Kithure Kindiki, naibu rais, ambaye yeye ndiyo fire mwenyewe, na naomba tumpigie makofi akija kuongea na sisi. Karibu sana Mheshimiwa Deputy.